Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa tulionayo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, mashindano ya Olimpiki ya watu wenye ulemavu yang'oa nanga Tokyo, Japan, wakimbizi hawakuachwa nyuma. Pia tutaangazia ziara ya FAO kutembelea miradi yake iliyotekelezwa mkoani Kigoma, Tanzania. Katika mashinani leo tutaelekea nchini Pakistan kusikia mafanikio ya mkulima mdogo aliyepata msaada kutoka mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD. Karibu. Ni Jumanne ya tarehe 24 mwezi Agosti mwaka 2021. Mimi ni Arnold Kayanda nikikukaribisha katika habari za UN kupitia katika chaneli yetu hii ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika. Karibu tuanze uchambuzi wa habari zetu hii leo. Mashindano ya kimataifa ya Olimpiki ya watu wenye ulemavu Paralympic yameanza rasmi hii leo mjini Tokyo, Japan, yakihusisha washiriki wa michezo mbalimbali kutoka kila pembe ya dunia wakiwemo wakimbizi. Flora Nducha na taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR, mashindano hayo yanayojumuisha na michezo kutoka mataifa 160 kwenye michezo muhimu ya watu wenye ulemavu katika historia, mwaka huu yanajumuisha timu ya wakimbizi yenye washiriki 6, wanaume 5 na mwanamke mmoja, wanaoshindana kwenye michezo mbalimbali ikiwemo kuogelea, kurusha tufe, mashindano ya boti, taekwondo na kadhalika.
Donc j'ai ouvert une école de taekwondo.
Huyo ni Parfait Hakizimana, mkimbizi wa Burundi anayeishi kwenye kambi ya wakimbizi ya Mahama nchini Rwanda, mmoja wa wanamichezo hao 6 wenye ulemavu wa timu ya wakimbizi, akisema siku alipojua anashiriki mashindano ya Olimpiki Tokyo alifurahi sana na kuona milango imeanza kufunguka. Safari ya Parfait haikuwa rahisi. Amepitia zahma kubwa, machafuko na vita vilivyomwachia kilema cha maisha baada ya kupigwa risasi mwaka 1996 akiwa na umri wa miaka 6 tu na kupooza kabisa mkono wake wa kushoto, na siku hiyo pia alimpoteza mama yake mzazi. Lakini kama wasemavyo wahenga, yaliyopita si ndwele bali kuganga yajayo. Parfait anaganga yajayo kupitia michezo ambayo inampa nguvu, matumaini na ujasiri mkubwa.
Le sport en général nous aide à être unis, à travailler ensemble, à avoir l'esprit d'équipe et l'esprit de respecter les autres, comme le taekwondo comme un être humain.
Michezo inatusaidia kuwa na ujasiri hata kama ni maisha magumu. Taekwondo ni maisha yangu, napenda taekwondo kwani inanisaidia kusahau wakati mgumu nilioupitia katika maisha yangu.
Na kabla ya kuelekea Tokyo, Parfait alipata fursa ya kuagana na wanamichezo wenzake, kocha wake, ndugu jamaa na marafiki, na hata kupokea baraka tele kutoka kwa mkewe Irene.
Kwangu nina furaha sana kubwa. Mungu amzidishie, amkatie njia nzuri na ampatie nguvu akwe kufaulu huko tusikie mfaulu.
Kilichosalia sasa kwa Parfait, ambaye pia amekuwa ni mwalimu wa taekwondo kwa wakimbizi wengine kambini Mahama, ni kupeperusha vyema bendera huko Tokyo ya wakimbizi na kutimiza ndoto yake, huku akitakiwa kila laheri na kushangiliwa na watu milioni 82 waliotawanywa kote duniani, wakiwemo milioni 12 kati yao ambao wanaishi na ulemavu.
Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa leo limetoa wito kwa kundi la Taliban linaloshika hatamu hivi sasa nchini Afghanistan kuheshimu haki za binadamu, sheria za kimataifa na kutozima matumaini ya raia wa nchi hiyo. Lea Mushi na taarifa zaidi.
Katika kikao chake cha 31 kilichofanyika leo mjini Geneva nchini Uswizi, Baraza la Haki za Binadamu limesema lina hofu kufuatia ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu nchini Afghanistan. Katika taarifa yake kwenye kikao hicho, Kamishna mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa Michelle Bachelet amesisitiza kwamba sheria za kimataifa za haki za binadamu hazina mjadala na kwa watu kufurahia haki za binadamu haijalishi nani aliyeshika hatamu au ndiye mwenye mamlaka. Vijana nchini Afghanistan wamekuwa na matumaini ya mustakabali bora na kutaka kuwa huru kufanya maamuzi yao, lakini pia wakienzi utamaduni wa dini zao.
I urge this Council to take bold and vigorous action commensurate with the gravity of this crisis by establishing a dedicated mechanism to closely monitor the evolving human rights situation in Afghanistan, including in particular the Taliban's implementation of its promises with a focus on prevention.
Hivyo haipaswi kuzima matumaini hayo sasa. Ameongeza kuwa mtazamo huu umekuwapo kwa muda mrefu na itakuwa vigumu kufuta sasa kwa kuwa tu aliyeshika usukani ni mtu au kundi lingine. Kwa mantiki hiyo, Bi Bachelet amesema, nawasihi sana Taliban wazingatie kanuni za utawala unaosikiliza na kuzingatia haki za binadamu na wafanye kazi ili kuanzisha tena mshikamano wa kijamii na maridhiano pamoja na kuheshimu haki za wote ambao wameteseka katika miongo ya mizozo.
A fundamental red line will be the Taliban's treatment of women and girls and respect for their rights to liberty, freedom of movement, education, self-expression and employment, guided by international human rights norms.
Mstari wa hatari usiopaswa kuvuka itakuwa ndio kipimo chao Taliban, hususan watakavyowatendea wanawake na wasichana na kuwaheshimu haki zao za uhuru, uhuru wa kutembea, Elimu, kujieleza na ajira zikiongozwa na kanuni za kimataifa za haki za binadamu, hasa kuhakikisha upatikanaji wa elimu bora ya sekondari kwa wasichana itakuwa kiashiria muhimu cha utekelezaji wa haki za binadamu.
In particular, ensuring access to quality secondary education for girls will be an essential indicator of commitment to human rights.
Kikao hicho pia kimepitisha mswada wa azimio lililotoa wito wa kuheshimu haki za binadamu kwa watu wote. Umezitaka pande zote katika mzozo kuheshimu wajibu wao chini ya sheria za kimataifa za kibinadamu, kusitisha uhasama mara moja na kujizuia na machafuko zaidi. Limeitaka jumuiya ya kimataifa kuendelea kujihusisha na Afghanistan hasa katika hali ya kisiasa, kibinadamu, haki za binadamu na maendeleo. Pia limeitaka jumuiya ya kimataifa wakiwemo wahisani kutoa msaada unaohitajika kwa raia wa Afghanistan na jamii zinazowahitaji, na limetoa ombi kwa kamishna mkuu kuwasilisha ripoti ya kinachoendelea Afghanistan ikiwemo uwajibikaji kwa wanaokiuka haki za binadamu.
Punde tutakuwa mashinani ambapo tutamsikia Shabana Bibi, mkulima na mfugaji mdogo nchini Pakistan aliyepata mkopo wa ndama kutoka mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD nchini Pakistan. Tafadhali baki nasi.
Ugonjwa wa korona bado ni tishio la afya ya umma duniani. Wanasayansi wamefanya kazi yao, chanjo zimepatikana. Kazi ni kuitikia wito, nenda ukachanje sasa. Epuka habari potofu kwa kuwa
Kabla hujapatwa na hili janga unaweza kusema vyovyote, lakini likikugusa unajua hatari ya hili janga.
viongozi wameonyesha njia, sasa kazi ni kwako. Hima hima, jisajili ujikinge na korona.
Unaendelea kufuatilia habari za UN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube Habari za UN na pia katika televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo utapata taarifa, makala, video pamoja na maelezo. Mimi ni Arnold Kayanda. Tunasonga mbele na habari tulizokuandalia hii leo. Shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa FAO limewaalika waandishi wa habari katika ziara ya siku 4 mkoani Kigoma nchini Tanzania ili kutembelea miradi yake hususan ya uvuvi, yani Fish for ACP mkoani humo, ambayo itakuwa na manufaa makubwa kwa wakazi wa mkoa huo na kwingineko. Miongoni mwa waandishi habari hao ni Devota Songorwa kutoka redio wa shirika Tanzania Kids Time FM ambaye ametuandalia taarifa hii.
Matembezi hayo ya siku 4 yanafanyika katika maeneo mbalimbali yakiwemo Katonga na Kibirizi kwa lengo la kuona shughuli zinazofanywa na wavuvi wadogo wadogo katika Ziwa Tanganyika na changamoto zinazowakabili kupitia mradi wa Fish for ACP wa miaka 5 unaotekelezwa na FAO ambao ulianza rasmi mwezi Septemba 2020. Akizungumza na UNNews, afisa mtaalamu mnyororo wa thamani wa uvuvi na ufugaji viumbe maji kutoka FAO Tanzania anayesimamia mikoa ya Katavi, Rukwa na Kigoma, Hashim Mumin amesema mradi huo unatekelezwa katika nchi 12 za Afrika ikiwemo Tanzania. Afisa huyo amesema lengo la kuanzishwa kwa mradi huo ni kuboresha uvuvi wa Ziwa Tanganyika kwa kuwapatia mafunzo bora ya uhifadhi na uchakataji wa mazao ya uvuvi na kuwapa elimu ya uhifadhi wa rasilimali za uvuvi, kuongeza uhakika wa chakula, ambapo kwa sasa hatua iliyofanyika ni ukusanyaji wa taarifa na kuziandikia ripoti kwa mikoa yote mitatu. Naye afisa uvuvi wa halmashauri ya manispaa ya Kigoma Ujiji, Mariki Mdetele, amekiri uwepo wa mradi huo katika halmashauri yake, akisema umekuja wakati mwafaka kuwezesha wavuvi wadogo na wafanyabiashara wa samaki na dagaa kuongeza thamani ya bidhaa zao.
Of course tuna taarifa nao kwa sababu mara nyingi wamekuwa wakija wakiwa interview wavuvi na pia wamekuwa wakiwa interview maafisa uvuvi, yaani wamefanya mahojiano na maafisa uvuvi pamoja na wavuvi. Wametuambia kuna mradi unakuja kwa ajili ya kuboresha mazingira ya wafanyabiashara wa mazao ya uvuvi. Tumejipanga kupitia mikutano ya uelimishaji juu ya matumizi sahihi ya zana na matumizi sahihi ya mazao yanayopatikana kwa lengo la maybe, mfano kama mazao yakivulika mengi, watu wayachakate ili kuyaongezea thamani ili yaweze kusaidia jamii, mfano kwa kukuza kipato cha kila mmoja na pia kukuza vipato vya halmashauri zetu.
Nao baadhi ya wavuvi na wafanyabiashara wakiwemo Hussein Meja ambaye ni mvuvi na Celestina Mpelekeza ambaye ni mfanyabiashara wakazungumzia ujio wa mradi huo na namna utakavyowanufaisha.
Vitendea kazi vya uvuvi, sababu tukiangalia vitendea kazi ni vichache sana. Tukiangalia Mwanzoni na sasa hivi uvuvi, yani mapato ni tofauti. Kwa hiyo vitendea kazi vinahitajika.
Yaani baada ya kuwa tumepata ile elimu, ilichonisaidia mimi, nilitambua tayari samaki natakiwa nimuandae namna gani, nimtunze namna gani, na baada ya kukausha natakiwa nimtunzeje ili aendelee kuwa salama au awe safi.
Mradi huo wa Fish for ACP unafadhiliwa na Muungano wa Ulaya. Kutoka hapa Kigoma ni mimi Devota Songorwa.
Na sasa ni mashinani ambapo Shabana Bibi, mkulima mdogo nchini Pakistani, anaamini kuwajengea uwezo wa kulima na wafugaji kunawapa fursa ya kujimudu kiuchumi.
Kupitia msaada wa mfuko wa Umoja wa Mataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD, nimepata mbuzi na pia nafaka ya ngano kutoka benki ya chakula. Nimelima na kuuza na kujipatia fedha ambayo nimeweza kununua ng'ombe na sasa nauza pia maziwa. Natarajia maisha mazuri ya baadaye iwapo tutaweza kumaliza umaskini. Nataka kuwaomba viongozi wa ulimwengu watusaidie kudhibiti bei za bidhaa za chakula. Na waomba viongozi wa ulimwengu watusaidie kuondoa umaskini.
Shukran na Shabana Bibi kwa ushuhuda huo. Nami kufikia hapo sina la ziada, tukutane tena kesho kwa habari nyingine, lakini ili kupata taarifa zaidi unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw, na pia tafadhali subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu HabarizaUN, hali kadhalika ukurasa wetu wa Twitter HabarizaUN. Kwa niaba ya wote walioshiriki, mimi ni Arnold Kayanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.